Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Jamal Katundu amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maboresho ambayo ameyafanya kwa vyuo vya watu wenye ulemavu. Profesa Katundu ametoa pongezi hizo jijini Dodoma katika kongamano la kitaifa la vijana ambapo amesema kwa mwaka jana Mheshimiwa Rais ametoa kiasi cha shilingi bilioni 6.4 kwa ajili ya ukarabati wa vyuo hivyo.
Shukuru serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa aliyofanya kwenye vyuo vya watu wenye ulemavu. Kwa mwaka jana ametoa bilioni 6.4 kwa ajili ya ukarabati wa vyuo vyote sita na ambavyo ukarabati wake tumeukamilisha, lakini pia ametoa bilioni 3 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa vyuo vitatu vipya katika mikoa ya Kigoma, Songwe na Ruvuma, na vyuo vyote sasa hivi vinajengwa, vipo katika hatua ya uwezekaji. Na kwa mwaka wa fedha mwaka huu pia akatuongezea bilioni 3 kwa ajili ya vyuo hivyo, na vyuo hivyo wengi wanaosoma ni nyie vijana. Kwa hiyo ni fursa adhimu, na tumejikita katika kutoa skills ambazo zinaweza zikawasaidia kwa njia moja au nyingine.
Aidha, amesema kwa jitihada hizo wametegemea vijana watakuwa na uwezo wa kujiajiri wakiwa na ujuzi unaohitaji katika kujipambania ajira nchini.
Kwa jitihada hizi tunaamini vijana mtaweza kuwa na uwezo wa kuajirika au kuajiriwa mkiwa na ujuzi unaohitajika kupambania ajira nchini au hata nje ya nchi. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya juhudi ambazo serikali ya awamu ya sita inazozifanya ili kuhakikisha kuwa vijana wanajengewa uwezo wa kujiajiri na kuajiri vijana wenzao.
Nao baadhi ya vijana waliohudhuria kongamano hilo wamepata wasaa wa kuzungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili likiwemo suala la mahitaji ya mikopo ya kufanya biashara.
Kwa majina ninaitwa Margaret Jobu Malogo, mwenyekiti jukwaa la vijana wilaya ya Chamwino. Changamoto kubwa ambayo inayotukumba sisi kama vijana imetokea kwa muda sasa, miezi kadhaa imeshapita, kusitishwa kwa ule mkopo wa asilimia 10 ambao ni asilimia 4 kwa vijana, asilimia 4 kwa wanawake na asilimia 2 kwa watu wenye ulemavu. Ule mkopo ulisitishwa kwa lengo la kufanyiwa maboresho, lakini mpaka sasa hivi bado haujarudishwa. Sasa sisi kama vijana tunapata changamoto, kwa maana sasa hivi hapa vijana walio wengi tulikuwa tunategemea kupata ile mikopo ili tuweze kujiendeleza kiuchumi, ila kwa sasa hivi hapa vijana walio wengi wameanzisha vikundi, lakini ile mikopo bado haijarudishwa. Kwa hiyo sisi kama vijana tunaathirika sana, kwa maana ile mikopo ilikuwa inatusaidia, kwa maana ile mikopo haina riba. Ila kwa sasa hivi sasa vijana inatulazimu tuanze kukopa mikopo yenye riba ambayo inakuwa inatuumiza sana. Kwa hiyo badala ya kwenda mbele tunakuwa tunarudi nyuma. Kwa hiyo ushauri wetu sisi kwa serikali ni kuweza kufanya michakato ya uharaka zaidi kwa ajili ya kuweza kutusaidia sisi vijana, maana vijana tulio wengi hatuna ajira. Vijana tulio wengi hatuna mitaji, na mitaji yetu sisi ni serikali. Kwa maana vijana bado tunaendelea kulipa kodi, wananchi bado tunaendelea kulipa kodi. Kwa hiyo zile kodi zetu sasa ziturudie na sisi vijana tuweze kupata mikopo ili tuweze kujikwamua kiuchumi.
Kwa majina naitwa Cosmas Clinton Nyanguru, ni mhitimu ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma ndani ya kozi ya sheria. Leo tumeweza kubahatika kukutana hapa ndani ya Mabele Hall, Mabele Complex katika dhumuni moja, katika ni siku ya vijana, ni siku ya kimataifa, na leo ndo maadhimisho yetu baada ya wiki nzima. Na vijana tumekutana hapa zaidi ya vijana 500 kutoka taasisi mbalimbali, kutoka sekta mbalimbali na vijana wengine ndani ya nje ya mkoa wa Dodoma na pamoja na ndani ya mkoa wa Dodoma. Lakini pili, tuna changamoto sisi kama vijana ambao ni wahitimu, kwa sababu leo katika speech ambayo imefanywa na mkurugenzi imesema kwamba ndani ya asilimia 60 ya vijana hubaki Dodoma pale baada ya kuhitimu mafunzo yao ya masomo yao ndani ya taasisi mbalimbali na vyuo vikuu mbalimbali. So kwa hiyo kwa maana kwamba wale asilimia 60 waliobaki hapa Dodoma wengi sana hutafuta fursa na wengi sana hutafuta mahali gani wanaweza kupata kazi, mahali gani wanaweza kupata internship, mahali gani wanaweza kupata nafasi pa kujitolea na kufanya kazi. Hivyo basi sisi tunaomba kama vijana, tunaomba serikali yetu, serikali tukufu, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, zinapojitokeza fursa zozote zile, basi sisi vijana tuweze kuwa accommodated mule ndani na pia tuweze kupata hizo.